Kuna nguvu tano za damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nguvu ya kwanza ya damu ya Yesu inaitwa nguvu ya ukombozi. Inaitwa nguvu ya ukombozi. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema redemption. Redemption. It's not deliverance. Redemption. There is a very big difference between redemption and deliverance. Nazungumzia redemption. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya ukombozi. Waefeso 1 mstari wa 7. Waefeso 1 mstari wa 7. Nguvu ya pili ya damu ya Yesu ni nguvu ya ushirika. Nguvu ya ushirika. Nguvu ya ushirika. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Nguvu ya tatu ya damu ya Yesu ni nguvu ya uponyaji. Nguvu ya uponyaji. Isaya 53 mstari wa 5. Isaya 53 mstari wa 5. Nguvu ya nne ni nguvu ya ulinzi. Nguvu ya nne ni nguvu ya ulinzi. Nguvu ya ulinzi. Kutoka sura ya 12 na mstari wa 13. Kutoka 12 na ule mstari wa 13. Nguvu ya mwisho kwa somo langu, nguvu ya mwisho, nguvu ya tano ya damu ya Yesu ni nguvu ya mamlaka. Nguvu ya mamlaka. Nguvu ya mamlaka. Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 11. Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 11. Mungu anisaidie kama nitaweza kumaliza vipengele vyote vitano, lakini nafikiri kama kuishia nitaishia kipengele cha tatu. Viwili nitakwenda navyo Jumanne. Kama nitaweza kuweka yote vinne Jumanne, sawa. Kama nitafanya nitaweza nikamaliza kimoja, kimoja nikamalizia Jumapili nyingine, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nije kwenye kipengele cha kwanza kinachozungumzia nguvu ya Mungu ya damu ya Yesu, ya kwamba ni nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi. Kipengele chetu cha kwanza, nguvu ya ukombozi. Katika nguvu ya ukombozi tumesoma neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 18 na wa 19. Nguvu ya ukombozi. Katika nguvu ya ukombozi tuliangalia mwanzo kabisa neno la Mungu katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 18 na mstari wa 19. 18, 19. Biblia inasema maneno haya kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 18. Biblia inasema, nanyi fahamuni kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Tunaelewa kwamba sisi tulikuwa ni wa dhambi. Biblia inasema ya kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Biblia inasema hivi, wote sisi tulikuwa ni wa dhambi. Pale ambapo Adam na mkewe Eve au Eva walipomkosea Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 15 na kuendelea, Biblia inasema ya kwamba wakakosa mahusiano yao na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu Kristo, Biblia inasema, haleluya, akaja duniani kwa ajili ya kutukomboa mimi na wewe kutoka kwenye kibano au kifungo kinachoitwa dhambi. Akamwaga damu yake pale msalabani, kwa sababu pasipo kumwagika kwa damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kanuni ya Mungu ilibidi lazima iendelee kusimama. Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake. Kwa hiyo Mungu akaamua kujitoa mwenyewe sadaka kamilifu ili kutununua sisi kutoka katika kifungo cha dhambi. Kwa hiyo tukakombolewa mimi na wewe kwa kupitia damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunajua ya kwamba siku za Agano la Kale damu za wanyama zilikuwa zinatumika kufunika dhambi za watu. Lakini alipokuja Yesu, sadaka yake ni timilifu. Yeye alipomwaga damu yake hatukufunikiwa tena dhambi, bali dhambi zetu ziliweza kuondolewa. Ndio maana nazungumza ya kwamba kuna nguvu ya damu ya Yesu katika ukombozi wetu. Maana yake ni kwamba damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kutusafisha sisi kutoka katika dhambi zetu zote. Tulikuwa tustahili, lakini sasa hivi tunastahili, tunaitwa watoto wa Mungu wenye haki, tumehesabiwa haki. Kwa nini? Dhambi zetu zimeondolewa, haleluya, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Sasa nataka nikuulize swali, kitu gani unachokijua wewe katika maisha yako chenye nguvu ya kuondoa dhambi zako katika maisha yako? Hakuna. Hata ubwabwa na maharage huwezi, hata mizimu ya kwenu haiwezi, si ndio mchungaji Abel? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya ajabu, ina nguvu ya tofauti sana katika maisha yetu ya wokovu. Lazima tujue ya kwamba damu ya Yesu Kristo imefanya kazi kubwa ya kutuondolea dhambi zetu. Kama haijalishi wewe dhambi zako zilikuwa mbaya kuliko vipi unavyojua, lakini once umepata huo msamaha wa dhambi kwa kutokana na damu ya Yesu Kristo, umesamehewa. Haijalishi uliua mara saba, haijalishi ulitoa mimba, haijalishi uliiba, haijalishi dhambi gani ulifanya. Nataka uelewe, kwa sababu umejisalimisha kwa Yesu na Yesu Kristo amekuokoa, au maana yake umesamehewa dhambi zako zote. Biblia inasema atakapokuondolea dhambi zako zote, ataweka dhambi zako na wewe kama vile mashariki na magharibi, hatozikumbuka dhambi zako tena. Nini kinafanya hiyo kazi? Haleluya! Ni nguvu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatukomboa, imetununua kutoka kwenye vifungo hivyo vya dhambi. Tupo huru. Asikubabaisha mtu yeyote. Haleluya! Umehesabiwa haki, umehesabiwa haki. Hata leo wewe ambaye umesamehewa dhambi zako, ukikutana na yeyote yule mliokuwa naye miaka hiyo ya nyuma, unatakiwa uwe na ujasiri, kifua mbele. Haijalishi ya kwamba mlifanya dhambi gani, lakini uwe na ujasiri ya kumwambia kwamba nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu amenikomboa kwa damu yake ya thamani, mimi ni mtakatifu wa Mungu. Wako baadhi ya watu wanatembea huku wakijihukumu na nafsi zao. Umesamehewa, umesamehewa. Vinginevyo hutaki kutambua ile nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu. Vinginevyo hutaki kuamini, na kutokuamini ni dhambi. Kwa hiyo utaenda jehanamu sio kwa sababu ya ile dhambi uliofanya mwaka jana. Utaenda jehanamu kwa sababu ya dhambi ya kutokuamini ya kwamba ndani ya damu ya Yesu iko nguvu ya kukusafisha na kukutoa kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inaniambia kwamba Mungu hamsikii mwenye dhambi. Haleluya. Dhambi.
Ikikukalia kwenye maisha yako, maombi yako yatakuwa ni bure, unapoteza muda. Sasa ndio maana nataka nimwambie mtu hapa, umeketi mahali hapa, wewe umesamehewa dhambi zako, kupokea muujiza ni lazima. Lazima upokee muujiza, kwa sababu chenye kukuzuilia wewe ni hiyo dhambi ambayo Yesu Kristo ameiondoa. Uko huru. Kwa nini usipokee muujiza? Ni haki yako, lazima upokee muujiza leo asubuhi na mchana wa leo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya pili ya damu ya Yesu. Nguvu ya pili ya damu ya Yesu ni ushirika. Nguvu ya ushirika. Nguvu ya ushirika. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ile ya 10. Nguvu ya ushirika. Nguvu ya ushirika. Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 22. Biblia inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, haleluya, iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli wa utimilifu wa imani, ali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Haleluya. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tunaelewa jinsi ambavyo mfumo ulikuwepo katika kipindi cha Agano la Kale. Lile hema la kuabudia lilikuwa limegawanywa kwenye mazingira au sehemu tatu tofauti, na sehemu mojawapo inaitwa patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo kuhani alikuwa akiingia huko kwa niaba ya wengine wote mara moja kwa mwaka. Na Biblia inasema walikuwa wanamfunga hata na kamba mguuni, ili kusudi akiingia huko kutakatifu kwa kutakatifu asije akaishia huko akafia huko, na mwingine yeyote nje ya kuhani mkuu haruhusiwi kuingia huko. Ukiingia huko unakufa. Kwa hiyo ilibidi wamfunge kamba, wamwekee na kakengele kidogo, ili akiingia huko wakiona kimya, basi wanavuta ile kamba kidogo. Kama mzima utasikia kakengele kanalia, jua amejitikisa huyo mzima huyo. Ukiona kimya, maana anajua ameishia. Kwa hiyo inabidi wamvute, wamtoe patakatifu patakatifu kwa kupitia ile kamba, kwa sababu mwingine yeyote akiingia pale, haleluya, hawezi kuishi. Haleluya. Sasa Biblia inasema siku ambapo Yesu alisulubiwa msalabani, haleluya, baada ya kuwa anakata roho pale msalabani, Biblia inasema pazia la hekalu likakatika mara mbili, patakatifu patakatifu pakaonekana. Kila mmoja ambaye alikuwa hana uwezo wa kupaingia na kupaona patakatifu patakatifu aliweza sasa kupaona. Maana yake Yesu Kristo alipomwaga damu yake ametuunganisha au ameturudishia ule ushirika wetu na Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo wakati huu, kwa kupitia damu ya Yesu, tuna uwezo wa kwenda mbele ya Baba yetu aliye mbinguni, tukasema naye akiwa ni Baba yetu, tukasema naye na kumweleza mambo yako ambayo hayako sawa sawa. Hata kama una dhambi yako imekukalia huko, una haki ya kwenda mbele ya Baba yako asirini kwa asili kuambia Baba, nimechemsha, nimechemsha, bila watu wengine kuelewa, bila watu wengine kujua. Mnamalizana na Mungu wako aliye hai. Mungu wetu aliye hai sio kuaibisha watu. Mungu wetu aliye hai ni mstaarabu mwenye kujenga ufalme, maana nataka kila mmoja aingie katika ufalme wake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu ya Yesu peke yake Ndio ina nguvu hiyo ya kukupa wewe kibali, ruhusa ya kuwa na ushirika na Baba yako aliye mbinguni. Ule ushirika ambao ulikuwepo kwenye bustani ya Eden, Adam na Eve na Mungu aliye hai, baadaye ukatoweka ukarudishwa tena kwa damu, nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu Kristo. Mwana Mungu alisema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hutakiwi kuwa na hofu, unatakiwa kuelewa ya kwamba unaye Baba na huyo Baba amemwaga damu yake ya thamani kwa ajili ya kurudisha mahusiano yake na wewe. Kwa hiyo huna sababu ya kujipotezea na kukaa katika mazingira magumu. Yako mambo yako yako sawa, nenda mwenyewe kwa Baba yako aliye mbinguni, mwambie Baba, nimekuja tuongee. Baba, nina issue kidogo haziko sawa, na Baba yako aliye mbinguni ataongea na wewe. Nataka niseme na mtu, uhitaji nabii ili Mungu azungumze na wewe. Uhitaji pastor ili Mungu aongee na wewe. Uhitaji mchungaji ili Mungu aongee na wewe. Uhitaji mwalimu, mwinjilisti ili Mungu aongee na wewe. Mungu anakutaka wewe mwenyewe peke yako. Ana uwezo wa kuongea na wewe kwa sababu umekombolewa kwa damu ya Yesu na umewekewa hadhi. Yes, wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Ngoja nikwambie hii siri, unapookoka tu, Mungu hakuangalii kama wewe ni mtu wa kawaida. Asante Bwana kwa kunielewa. Piga makofi huyo mtoto wa Mungu. Haleluya. Sema askofu wangu, mimi nimekuelewa sana. Ngoja nikufute jasho kidogo nikutie nguvu. Ananihamasisha kidogo niendelee. Ukikaa kimya hivi, maana kuna ananiambia baba askofu funga kipindi tuondoke. Lakini ukisema haleluya, yes, najua kumbe inaingia ingia hiyo. Sipigi bure hewa hewani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, unapookoka tu unapata title mpya, unaitwa mtumishi wa Mungu kuanzia pale. Biblia isemi baada ya kuokoka, baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi sita. Unapookoka pale tayari wewe pale unaitwa kuhani wa Mungu aliye hai, mtumishi wa Mungu aliye hai. Mungu ana uwezo wa kufanya chochote kupitia wewe, chochote. Issue iko kwenye kujitambua na kujielewa kwamba mimi ni nani. Haleluya. Basi yaani kitu kinachonifanya hapa mimi niwe tofauti na wewe, mimi ninajielewa, najitambua kwamba nimeitwa, Mungu amenipaka mafuta, Mungu amenipa jukumu, nasimama kwenye nafasi yangu. Na ndio maana unikuti naenda kwa nabii yeyote, unikuti naenda kwa mtume yeyote, nasimama kwenye nafsi yangu na miguu yangu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuzungumza na mimi, na wewe pia Mungu ana uwezo wa kuzungumza na wewe. Una sababu ya kutafuta chumvi, una sababu ya kutafuta unga, una sababu ya kutafuta maji. Mungu ana uwezo wa kuongea na wewe moja kwa moja. Kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya kwenye maisha yako yakakudumaza ukawa mtoto mchanga, miaka nenda miaka rudi, ukui. Nakueleza kweli. Na ngoja nikwambie, Mungu alipokuita, alipokuokoa, lazima uelewe kuna kazi maalum anataka ufanye, na mafanikio yako yote yanatokana na ile kazi aliyokuambia ufanye. Nje hapo utahangaika, utateseka, utasumbuka. Sasa kama utakuwa ni mtu wa kiguna njia kila siku kutafuta chumvi, kutafuta maji, kutafuta maji, kutafuta hii, wewe utakuwa huna muda wa kutulia na kumsikiliza Mungu nini anasema, kwa sababu wewe unatafuta urahisi, unatafuta urahisi. Ngoja nikwambie, haya magumu, majaribu yanaletwa kwa makusudi ili kukukomaza wewe uinuke, ufike mahali fulani. Mungu atusaidie sana. Kwa taarifa yako, hata mimi unaniona hapa nina majaribu makubwa magumu, na ningekuwa ni wewe sasa hivi ungekuwa mtu mwingine. Lakini haya majaribu hayaji kwangu mimi, lengo ni kuniharibia maisha. Hapana, lengo ni kuniinua viwango. Haleluya, ili nipande nifikie kiwango kingine. Ufahamu tu unahitajika. Haleluya, barikiwe. Ufahamu. Sasa ngoja nikusaidie. Mungu anataka kukutoa mahali, anataka kukupeleka mahali pengine. Nisikilize vizuri kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka kukupandisha daraja.
Mungu anataka kukupeleka hatua nyingine, lakini Mungu hawezi kukupeleka hatua nyingine wakati huna sifa, huna sifa. Jamani, mtu anapotaka kuwa balozi wa nchi za nje, mtu anapotaka kuwa waziri, huwa kuna linaitwa faili, alafu anaangalia sifa. Jamani, huyu mtu anazo sifa kweli za kupewa waziri? Kanuni ndio iko hivyo. Na Mungu naye hivyo hivyo anaita faili lako, anasema sasa nataka nimuinue mwanangu, maana nimemuona kwamba amesumbuka muda mrefu sana, nataka niinue viwango, wajue ya kwamba huyu ni mtumishi wangu ambaye nimekusudia kumtumia kwa viwango vingine. Lete faili lake. Malaika anaagizwa, anakimbia moja kwa moja, analeta faili. Huu inafunguliwa ile faili. Mungu analiangalia, anasema kwa nafasi hii sifa zake bado hazijatosha, hazijatosha. Lakini kwa sababu nimemchagua, wakati wake umefika na nimesikia kilio chake, sasa nataka ngoja nifikishe sifa hii iliyobaki aipate, ili nimfanye nini? Nimweke kwenye nafasi ambayo nimekusudia. Sawa? Hey, haya malaika, maana wanaotumwa kule mbinguni ni malaika tu, hamna mwingine, ndio watenda kazi. Haya, faili, chukua hili faili kaliweka, alafu mwambie fulani, malaika mwenzako fulani, mwambie aagize wakamshughulikia yule bwana. 1, 2, 3, 4. Yes. Sawa. Anashuka malaika, lengo la kuja ni kukushughulikia wewe. Si unafahamu habari za Ayubu? Unafahamu habari za Ayubu? Sasa ngoja nikukumbushe vizuri. Mungu akamwambia shetani, ambia sikiliza, ninakuruhusu lakini chonde, marufuku kugusa uhai wake. Mara ya kwanza akamwambia marufuku kugusa mwili wake. Mara ya pili akamwambia marufuku kugusa roho yake. Sasa hiyo mamlaka kwa Mungu ipo, na uelewe. Usifikiri kila jaribu linalokuja kwako lengo lake ni Mungu ameachilia neema kwako. Mungu anakuona wewe sio wa kawaida. Usifikiri kila jaribu tu litakupigisha mweleka wewe, litakuondoa. Hamna. Yaani ina maana Mungu akuthamini wewe, Mungu akupendi wewe, Mungu akuheshimu wewe. Achana na mawazo na matazamo ya kwamba hili daraja jaribu limekuja ili mimi niharibikiwe. Hakuna hiyo. Weka mtazamo ndani yako kwamba hili jaribu limekuja kuniinua kwenye viwango vyangu. Kwa hiyo cha msingi ni kuangalia kusudi la Mungu ni nini katika maisha yako. Sema amen. Bado tu mpaka hapo hujakaa sawa. Hujakaa sawa bado mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupenda. Baba askofu, washirika wako wanaenda kukanyaga mafuta. Eh? Nini? Washirika wako wanaenda kukanyaga mafuta. Wapi? Uko Kawe huko. Wewe umepataje kwa baba askofu? Mimi sikufichi, mimi na mimi nilienda. Sasa nikawakuta, nikawaona kule. Anakuja kutubu. Sasa kinachokufanya uje kutubu ni nini? Dhamiri na kushtaki ndani kwamba umeharibu mahali, umekosea mahali, mambo hayako sawa sawa. Na mimi nakwambia hivi, kama utafute mahali ukatulia ambapo unaelewa kwamba hapa Mungu yupo aliye hai, utasumbuka sana. Mungu hahitaji nabii ili akutoe kwenye tatizo. Mungu anakuhitaji wewe ili akutoe kwenye tatizo. Sijui kama naongea na mtu ananielewa. Hebu nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Mimi hapa Askofu Michael nina huduma hapa hapa mahali mwaka huu wa 12, na nimewahi kufuatwa na wachawi hapa 50 wamenifuata, wanataka kunishughulikia mimi. Naomba niulize, nani alinisaidia? Nilienda kwa nani? Nani nilienda kwake akanisaidia kushinda haya? Hakuna mtu niliyokwenda kwake. Nilisimama mwenyewe nikijiamini, ninaye Yesu wangu aliye hai, amemwaga damu yake pale msalabani na niko salama. Nikasimama na nitasimama hivyo mpaka siku yangu ya mwisho. Sasa ukiniangalia, baba askofu bwana, mambo yake mazuri. Baba askofu bwana, anapendeza bwana. Sio hivi hivi, sio hivi hivi. Kuna mahali tunatakiwa tufanye maamuzi ya maisha yetu. Fanya maamuzi. Sio kukimbia kimbia tu. Hapana, huko unakokwenda nataka nikusaidie, unakwenda kuvalishwa mapepo yatakayokutesa kwenye maisha yako. Nakwambia, wewe kimbilia tu hiyo chumvi, kimbilia tu hayo mafuta, kimbilia tu weka kanyaga. Wewe ushaona wapi mafuta na kanyaga? Niulize swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Biblia mafuta umeona wapi yamekanyagwa?
Mafuta mtu anapakwa Bwana. Haleluya. Aidha ni kichwani, usoni hapo. Huu mnakualia kwa ile habari mafuta na kanyago wapi? Umeona wapi upako na kanyago? Hey, baba askofu unaongea mambo magumu. Hujui mwenzako mimi nilienda kule nikakanyaga. Mimi sina hiyo juu yako. Juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala sema ila ukiwa mshirika wangu, jukumu langu mbele za Mungu mojawapo ni kukulinda wewe. Nitakutolea hesabu siku ya mwisho. Mimi nitakutolea hesabu siku ya mwisho. Nisipowajibika kwako Mungu ataniuliza maswali. Sasa ni bora nikwambie alafu ukatae na shingo yako ngumu, nenda sawa, fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inaumiza, inaumiza. Unatoka hapo unakwenda huko unabeba na kubeba, alafu unanifuata mimi. Na mimi nahitaji muda wa kunywa juisi Bwana. Na mimi nahitaji muda wa kula. Haleluya. Sasa kila siku niko ofisini tu, toka kwa jina la Yesu. Laana achilia, laana achilia, toka, toka. Mpaka mke wangu siku nyingine anasikitika, baba mbona umekonda hivyo? Vipi? Kaambia mama nimekonda lakini niko vizuri rohoni. Haleluya. Shughuli nyingi nyingi. Kama unanipenda mimi babako usinitese tafadhali. Kaa na mimi hapa. Tulia. Tumtafute Mungu. Mungu yupo aliye hai na hana upendeleo. Haleluya. Haleluya. Mgeukie jirani yako. Mwambie kuanzia leo nabaki simangi mangi tena. Haleluya. Nguvu ya tatu, nitaishia hapo.